Katika kijiji kidogo cha Matongolo ambacho kipo mkoani Dodoma, aliishi kijana mdogo aitwaye Fadhili. Fadhili alizaliwa katika familia maskini mno. Baba yake Mzee Juma alikuwa mchoma mkaa na mama yake Amina aliuza maandazi sokoni. Familia yao ilikuwa na maisha duni kiasi kwamba mara nyingi walilala njaa. Fadhili alipenda masomo, lakini umaskini wa familia ulifanya kuwa vigumu kumudu mahitaji ya shule. Mara nyingi alitembea kilomita 5 kwenda shule akiwa hana viatu. Wanafunzi wenzake walimcheka kwa sababu ya mavazi yake yaliyokuwa yamechoka. Lakini licha ya yote hayo, hakuwahi kukata tamaa. "Mafanikio yanakuja kwa bidii na uvumilivu," baba yake alimwambia kila mara. Fadhili alipomaliza darasa la saba, wazazi wake hawakuweza kumpeleka sekondari. Aliamua kwenda mjini Dar es Salaam kutafuta maisha, lakini mjini hakukuwa rahisi. Alianza kazi ya kubeba mizigo sokoni Kariakoo, ambapo wafanyakazi wenzake walimchukulia kama kijana asiye na matumaini. Kila alipokuwa akijaribu kupanda ngazi, kukataliwa kulimfuata. Alipoomba kazi katika duka moja kubwa, mmiliki alimwangalia kwa dharau na kusema, "Wewe huonekani hata mtu wa ofisi, nenda kaendelee kubeba mizigo." Kauli hiyo ilimuuma sana Fadhili, lakini hakuruhusu maneno hayo yamvunje moyo. Usiku mmoja, akiwa amelala chini ya bati la chuma kwenye makazi ya watu masikini, machozi yalimbubujika. Aliapa kwamba siku moja atakuwa mtu wa heshima na thamani kubwa. Akiwa na ndoto hizo moyoni, alianza kutafuta maarifa kila kona. Baada ya miaka kadhaa ya vikwazo, Fadhili aliamua kuwekeza muda wake katika kujifunza biashara ya mitandaoni. Alijifunza kupitia simu yake ya mkononi ndogo aliyoinunua kwa akiba ya kazi ya kubeba mizigo. Alianza kwa kuuza bidhaa ndogo ndogo kama viatu na nguo kupitia mitandao ya kijamii. Taratibu alizidi kujifunza mbinu za uuzaji na kufahamu umuhimu wa mitandao ya kisasa. Changamoto hazikukoma. Mara kadhaa wateja walimdanganya na kutolipa. Wengine walimpuuza kwa kuona biashara yake kama isiyo na umuhimu. Lakini kila wakati alipokutana na tatizo, alitafuta njia ya kulitatua. "Nitapambana mpaka mafanikio yaje kwa lazima," alisema mara nyingi. Katika kipindi hiki, alikutana na kijana mwenzake aitwaye Selemani, ambaye pia alikuwa na ndoto za kujikwamua kimaisha. Wawili hao waliungana na kuanza kuagiza bidhaa kutoka nje ya nchi kupitia mtandao. Pamoja walijifunza mbinu za usimamizi wa biashara na jinsi ya kuvutia wateja. Ndani ya mwaka mmoja, Fadhili na Selemani walikuwa wamefungua duka la mtandaoni lililokuwa maarufu kwa kuuza bidhaa bora kwa bei nafuu. Biashara yao ilianza kuingiza faida kubwa na waliamua kuwekeza kwenye miradi mingine kama kilimo cha kisasa na usafirishaji wa bidhaa vijijini. Fadhili, ambaye zamani alilala chini ya bati la chuma, sasa alikuwa na nyumba yake mjini na akawa msaada mkubwa kwa familia yake kijijini. Alimpeleka mdogo wake shule ya sekondari na hata kuwasaidia wazazi wake kuanzisha biashara ya duka dogo kijijini. Hata hivyo, mafanikio yake hayakupokelewa vyema na kila mtu. Wengine walimwonea wivu na kujaribu kueneza maneno ya kumharibia jina. Lakini kwa hekima aliyoipata kutokana na maisha ya vikwazo, aliendelea mbele bila kuyumbishwa. "Najua nilipotoka," alisema mara nyingi, "na sitaruhusu mtu yoyote kunirudisha huko." Katika juhudi zake za kuendeleza biashara, Fadhili alikumbana na changamoto mpya. Wauzaji wakubwa wa soko waliona duka lake la mtandaoni kama tishio. Walianza kupanga mbinu za kumzuia kufikia wateja zaidi. Wengine walituma malalamiko ya uongo kwa mamlaka kuhusu bidhaa zake. Fadhili alijikuta katika vita mpya, vita ya kuhifadhi jina lake na biashara yake. Fadhili alipoona vita dhidi yake vinaongezeka, alijua kwamba alihitaji mkakati wa kipekee. Hakutaka kupoteza yote aliyoyapigania kwa bidii. Aliamua kukutana na wataalamu wa masuala ya sheria na biashara. Akisaidiana na Selemani, walihakikisha kuwa bidhaa zao zote zilizingatia viwango vya ubora. Pia walihakikisha kuwa nyaraka zao zote za kibiashara zilikuwa halali na safi. Muda huo huo, waliimarisha huduma kwa wateja. Badala ya kuwaruhusu maadui wake kumpoteza wateja, alihakikisha kila mteja aliyenunua bidhaa zake alihudumiwa kwa uaminifu na heshima. Kampeni zao za uaminifu zilianza kuleta matokeo makubwa. Wateja walianza kuwapa sifa mitandaoni na biashara yao ilizidi kukua. Lakini maadui hawakukoma. Walitumia watu waliojiita wanahabari kuchapisha habari za uongo kuhusu biashara ya Fadhili. Walidai kwamba aliagiza bidhaa feki kutoka nje ya nchi. Habari hizi zilianza kuathiri sifa ya biashara yake na wateja wachache walijiondoa. Siku moja, Fadhili aliamua kuzungumza hadharani. Alichukua simu yake na kuandaa video fupi ya kueleza ukweli wake.
Katika video hiyo, aliwaambia wateja wake jinsi alivyoanza biashara yake kutoka chini, changamoto alizopitia na hatua ambazo alizichukua kuhakikisha bidhaa zake zilikuwa bora na halali. Aliomba wateja wake wasiamini maneno ya uongo, bali waangalie kazi yake kama ushahidi wa bidii na uaminifu. Video hiyo ilisambaa kwa kasi kubwa mitandaoni. Watu wengi waliguswa na ujasiri wake wa kusema ukweli. Wateja waliokuwa wamejiondoa walirudi na wateja wapya waliongezeka. Kampeni ya maadui zake haikufanikiwa, na kwa mara nyingine Fadhili alijifunza somo muhimu: mstari wa ukweli na uadilifu ni ngao bora zaidi. Baada ya kushinda changamoto hiyo, Fadhili na Selemani waliamua kupanua biashara yao zaidi. Walifungua maghala makubwa ya kuhifadhi bidhaa jijini Dar es Salaam, Arusha na Mwanza. Pia walizindua programu ya simu ya kuwarahisishia wateja kununua bidhaa kwa njia ya haraka na salama. Kwa msaada wa washirika wao wa kibiashara, waliweza kuagiza bidhaa moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji wakubwa wa kimataifa. Hii iliwapa nafasi ya kuuza bidhaa kwa bei nafuu zaidi na hivyo kuongeza wateja. Biashara yao ilianza kuvuka mipaka ya Tanzania, wakianza kuhudumia nchi jirani kama Kenya, Uganda na Rwanda. Wakati huo huo, Fadhili alihamasika kusaidia vijana wengine waliokuwa wakipambana kama alivyopambana yeye. Alianzisha mpango wa mafunzo kwa vijana wa mitaani, akiwapa nafasi ya kujifunza biashara za mtandaoni na jinsi ya kuanza miradi midogo. Huku akizidi kufanikiwa, baadhi ya watu waliendelea kumwona kama tishio. Wengine walijaribu hata kutumia hila za kisiasa kumkomoa. Walipendekeza sheria mpya za biashara ambazo zingefanya iwe vigumu kwa makampuni madogo kama yake kushindana na makampuni makubwa. Lakini Fadhili, kwa kutumia maarifa aliyoyapata kutokana na changamoto zake za awali, aliunganisha nguvu na wafanyabiashara wengine wadogo. Walishirikiana kuandaa mijadala ya umma, wakielezea jinsi sheria hizo zilivyoweza kuathiri uchumi wa vijana na wafanyabiashara wadogo. Mijadala hiyo ilimletea Fadhili umaarufu zaidi na wengi walimuona kama sauti ya mabadiliko kwa vijana wa Tanzania. Hatimaye sheria hizo hazikupitishwa na juhudi za kumzuia Fadhili zilishindwa tena. Licha ya mafanikio makubwa aliyokuwa ameyafikia, Fadhili alijua kwamba maisha yalikuwa zaidi ya pesa. Alirudi kijijini kwao Matongolo na kujenga shule ya msingi ya kisasa kwa watoto wa familia maskini. Pia alianzisha kliniki ndogo ambayo iliwahudumia wakazi wa kijiji na maeneo jirani. Fadhili hakuacha kushiriki simulizi ya safari yake. Alisisitiza kuwa mafanikio hayaji bila bidii, uvumilivu na kuamini ndoto zako. Alisema mara kwa mara, umaskini ni hali ya muda, lakini ndoto ni za milele. Ukichagua kupambana, hakuna linaloshindikana. Miaka ilipozidi kusonga, Fadhili alizidi kuwa jina kubwa si tu nchini Tanzania, bali hata Afrika Mashariki. Heshima aliyokuwa ameipata kutokana na bidii yake haikufanana na hali aliyokuwa nayo awali alipokuwa kijana maskini kijijini. Wazazi wake Mzee Juma na Mama Amina walikuwa wakionekana wakitembea kwa furaha kijijini, wakijivunia mwana wao aliyeleta mabadiliko makubwa kwa familia yao na jamii nzima. Siku moja, Fadhili aliandaa hafla kubwa kijijini Matongolo. Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi wa serikali, wajasiriamali na wanakijiji waliokuwa wameguswa na mchango wake kwa maendeleo ya kijiji. Alisimama mbele ya hadhara kubwa na kutoa hotuba iliyowagusa wengi. Leo nimesimama hapa si kama Fadhili yule wa zamani, bali kama kioo cha ndoto zenu. Nilianza maisha yangu hapa nikiwa mtoto wa mchoma mkaa na muuza maandazi, lakini nilijifunza kwamba kila kukataliwa kunakuja na nafasi ya kujifunza. Nikapambana na leo hii najivunia kile ambacho Mungu amenisaidia kufanikisha. Hii ni safari yetu wote, si yangu pekee. Kwenye hafla hiyo alizindua rasmi miradi mipya ikiwemo shule ya sekondari na mradi wa kilimo cha umwagiliaji ambacho kilitoa ajira kwa wanakijiji wengi. Mafanikio ya Fadhili yalivuka pesa na mali. Aligeuka kuwa mwalimu wa maisha kwa vijana wengi waliokuwa wakitamani kubadili hali zao. Alianzisha kituo cha mafunzo jijini Dar es Salaam ambapo vijana walijifunza stadi za maisha, ujasiriamali na jinsi ya kutumia teknolojia katika biashara. Katika kituo hicho alisisitiza kwa mara nyingine tena maana ya kujituma na kuamini ndoto. Maisha ni mapambano, lakini kila maumivu ni ngazi ya kukuwezesha kupanda juu. Usiogope kushindwa, maana kushindwa ni fursa ya kujaribu tena kwa njia bora zaidi. Fadhili aliendelea kuishi maisha ya unyenyekevu licha ya kuwa tajiri mkubwa. Alikuwa mfano wa kweli wa jinsi bidii, maono na kutokata tamaa vinaweza kubadilisha maisha. Alikufa miaka mingi baadaye akiwa mzee mwenye hekima na aliyependwa sana, lakini urithi wake uliendelea kuishi kupitia watu aliowasaidia na miradi aliyoweka. Hadithi ya Fadhili haikuwa tu kuhusu kutoka umaskini hadi utajiri, bali pia kuhusu kushinda changamoto za maisha na kutumia mafanikio yako kuleta mabadiliko kwa wengine. Katika historia ya kijiji cha Matongolo na Tanzania kwa ujumla, Jina lake lilibaki kama alama ya matumaini na ushindi dhidi ya hali ngumu za maisha. Asante sana kwa kufuatilia hadithi hii. Endelea kupata hadithi nyingine za kusisimua na kufundisha kama hii kwa kulike video hii, kukomenti na kusubscribe chaneli hii. Asante na karibu tena. Bye bye.